Baba, unapata mtoto ako secondary, bado ananunuliwa kila kitu, ameenda chuo kikuu, analipiwa nyumba, lala hapa baba. Wengine hata wako miaka 50 hawajahama, hajahama bado ako kwao na mama yake anamlea.
Si ndio atumie akili yake sasa.
Sasa huyo mtu akipata mke, sasa hapo inataka Mungu na malaika Gabriel aingilie kati asaidie. Wewe, ni ukweli mama, ni ukweli.
Hakuna. Kuna wengine wanalewa na mama zao na wanajisaidia.
Msitulaumu wewe, usitulaumu, msitulaumu, tuombeni. Shetani anaingilia kati kwa mambo kama haya. Unaangalia huyu mme nimetoa wapi, mama yake akoaje na mama yake mzazi. Wajua nyinyi ndio mnatuharibu nyinyi. Unapata kwamba umepata mtoto unaanza kumnyoa kidukuu, unaanza kumwambia daddy I want to daddy, ne Kiingereza kidogo inaleta ngoma. Sasa hapa inaleta shida kwa sababu huyu mtoto vile umemweka kama yai
Tunawadekeza.
Aya, vipi ataishi na mke? Vipi ataishi na mke?
Ataishi, ndio unategemea nidhamu.
Hapana.
Ngoja nikwambie Abdalla, hata mtoto ukimlea vile unamlea ana akili yake, na ndipo hapo kama huyu apate mke bora mwenye kufikiria na mwenye nini, amwambia hatusitegemee za wazazi, tukitegemea nyinyi muko wangapi, na kila mtu atatupa jicho kwa hiyo chuki, mali ya mama.
Unajua
Kwa hivyo sisi tutapotea. Kwa hivyo lazima sisi tujijenge.
kuna siku nilikasirika na serikali.